Mtazamaji wa Asili Yetu TV, katika viwanja vya CCM kwenye sherehe za kumuunga mama mkono, kamera ya Asili Yetu TV ikamnasa K Sali tena, mwamba ambaye ametingisha sana hapa mjini na bado yupo na amesema ataendelea kuwepo sana. K Sali, vipi?
Bwana fresh Kama unavyoniona.
Kama kawaida. K Sali, vipi wewe bwana? Mbona unachangamsha mji sana?
Mimi niko live, maana ya star ndio hivyo. Ukiwa star mambo yanakuwa ni mengi haya.
Lakini kuna kipi ambacho unaona kama unatofautiana na vijana wenzio?
Mimi sitofautiana na vijana wenzangu. Vijana wenzangu wanatofautiana na mimi. Umeelewa?
Wote hawaendi sawa na wewe.
Hawaendi sawa na mimi kwa sababu mimi nimenyoka mzee. Mimi sina tatizo na mtu yoyote, umeelewa? Na kama nina tatizo mimi mngenisikia nimelala kule chini lock up au polisi au niko mahakamani au nimeenda jela. Ushaisikia kesi niko lock up?
Ila nyepesi nyepesi kama vile unatuchomekea na mzee watatu kule kwamba na huyu naye.
Hamna. Hizo ni skendo tu. Nikwambia kitu, hizo ni skendo. Yaani ni mtu watu wanajaribu kuendelea kutengeneza ni kuniongezea maadui. Yaani kwa mfano
wewe unatukosanisha na mimi nikuchukie.
Yaani wanataka mimi na sisi tuongee, lakini sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nawategemea kwenye sanaa yangu, lakini mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani watu wanataka hivi, eti nikigombana na wewe basi nikigombana na mzee watatu nataka na asili yetu tugombane naye, si ndio? Nigombana na asili yetu, asili yetu nataka labda na Snella nigombane naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi Biaroni tunapatana, Snella tunapatana. Shida watu hawajuagi. Yaani mimi mtu anaweza kawa na wewe mnanisema mimi kumbe nakurekodi.
Wa Tanzania na mashabiki kwa ujumla wanataka kujua ugomvi wako wewe na Xmaro ni ugomvi kweli kiki au kuna kitu mnataka kukifanya kwa mnatuzungusha kwanza?
Wewe unavyoona mimi naweza kugombana na Xmaro?
Kwa sababu ndo hatuelewi, ndo tunauliza.
Mimi yule siwezi kugombana naye kwa sababu ni mdogo wangu kabisa. Yaani siwezi kugombana na mdogo wangu. Yule ni mdogo wangu tu na sigombana naye na hatuna ugomvi wa aina yoyote.
Kwa hiyo ilikuwa ni mambo tu ya burudani sana kuchangamsha mji.
Hapana, yani sijaelewa, yani mimi sijaelewa kwa sababu hamna kitu chochote ambacho kinaendelea kibaya kati yangu mimi na yeye, tuko fresh.
Okay. Neno lako kwa wadau ambaye bado hawajakuelewa uko vipi na mashabiki kwa ujumla?
Neno langu kwa wadau waendelee kunisupport. Mimi nipo sana na kwanza mwaka ndio tunauanza mwezi wa 10 uchaguzi na tetesi za chini chini nagombea udiwani. Yaani mimi ni mgombea udiwani mtarajiwa. Na wananiamini na wananipa kata. Kwa hiyo hilo limekaa.
Bwana K Sali tena amesema kwamba ana mpango wa kugombea udiwani, wanamwamini na watampa kata, lakini haya ni maneno yake kutoka kwetu. Si hatuna la ziada. Shusha komenti yako hapa kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu.